Ni wangapi waliona posta? Wangapi waliona posta yetu ya mkutano huu? Wangapi waliona posta ya huu mkutano? Wangapi waliona Rose Muhando hapo? Wangapi walikuja kwa sababu ya Rose Muhando? Wangapi walikuja kwa sababu ya Mungu? Bwana asifiwe. Nataka, I want to make a statement. Na hii statement watu wa media mnione. Bwana asifiwe. Tarehe 1 mwezi huu tulianza kupanga mkutano huu na mchungaji. Pastor akanipigia simu akaniambia kwamba Ali, nataka unitafutie mwimbaji. Kwanza akaniuliza ni mwimbaji gani ambao anaweza kuja huku kusaidia mkutano wa nje. Tukajaribu kutafuta, kuulizia, tukafika kwa Rose Muhando. Bwana asifiwe. Sitaki mchukue pastor makosa. Mimi ndo nilipeana namba ya Rose Muhando. Bwana asifiwe. Because ni mwimbaji mwenzangu. Haleluya. Nataka waimbaji ambao mko hapa tukue wa kweli na maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukue wa kweli na maneno yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikaongea na Rose Muhando before nipeane namba kwa pastor. Nikauliza Rose, niko na mkutano hapa Bungoma na tunakuhitaji. Angalia hiyo tarehe, unaweza patikana? Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba anaweza patikana. Kwanza alinipatia 2 minutes. Akaniambia wacha niangalie kalenda vile waimbaji sasa tunafanya. Akaniambia kwamba anaweza patikana. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa napeana namba yako kwa mchungaji. Tukapeana namba na Rose Muhando akapigiwa simu. Bwana asifiwe. Akasema ili akuje mkutano huu anahitaji laki ngapi? 200,000. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tunamhitaji mkutano, hatukukataa kupeana 200,000. Bwana asifiwe. Akasema before akuje huu mkutano lazima atumiwe 50,000. Nilimwambia pastor tuma. Bwana asifiwe. Posta ikatengenezwa, kila kitu kikatengenezwa. Nikatumiwa posta, nika approve. Nikaweka posta kwa mitandao. Bwana asifiwe. Wakati niliweka, wangapi waliona posta kwa Facebook yangu? Inua mikono kama uliona posta kwa Facebook yangu. Nikaweka posta kwa Facebook page yangu. Baada ya kuweka posta kwa Facebook page yangu, haikumaliza dakika 7. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumiwa posta kama 5. The same same day, the same same day, mikutano tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Akona mkutano kama huu wapi? Soi. Wangapi waliona wa Soi? Mkutano uko Soi, tarehe kama ya leo, dakika kama ya leo, masaa kama ya leo. Mkutano mwingine ikapatikana, akona mkutano mwingine Mariakani, Mombasa. Siku ya leo, mkutano kama wa leo, siku kama ya leo, tarehe kama leo, mkutano wa nje. Akapatikana kuna mkutano mwingine the same same day Voi. Akapatikana kuna mkutano the same same day Kilifi. Akapatikana kuna mkutano mwingine the same same day Likoni. Bwana asifiwe. Wacha hata hiyo imekubali Rose Muhando. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tusikilizane, angalieni huku. Hii inapitanga hapa kila siku. Bwana asifiwe. Haleluya. So baada ya hiyo siku nikamuuliza Rose Muhando, tumekuona kwa posta kadhaa. Je, huu mkutano unakuja ama uji? Kumbuka tumekutumia transport. Tumekutumia kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Akaniambia, Ali, hiyo mkutano hawa watu wameomba tu picha yangu kufanya matangazo. Bwana asifiwe. Nikasema ni sawa. Kule penye kwa sababu alinajulikana hii Kenya, nikapigia ule pastor mchungaji simu. Nikamuuliza, Umechukua picha ya Rose Muhando kufanyia matangazo? Akasema pia sisi tumelipa Rose Muhando laki ngapi? Bwana asifiwe. Nikaona ule mkutano wa Voi, nikapigia Pastor Nathan, anaitwa Pastor Nathan. Nikamuuliza, "Pastor, nimeona tena mkutano wa Rose Muhando. Je, Rose Muhando anasema ya kwamba umechukua picha yake kufanya matangazo?" Akasema pia sisi tumelipa Rose Muhando laki ngapi? 2. Bwana asifiwe. Nikampigia Rose Muhando. Nikamwambia, Rose, kwa nini unataka kutumika namna hii? Nikamwambia ukikosa kwenye mkutano wa Mombasa, wa Bungoma, hautakuwa umekosea wachungaji, hautakuwa umekosea hautakuwa umekosea hautakuwa umekosea sisi, utakuwa umekosea watu wa wapi? Watu wa Bungoma. Akaniambia na kuhakikishia vile Watanzania wana ulimi mzuri. Aliongea ni kama anatoka mbinguni. Akanambia, dada, kaka, usiwe na shaka, na kuhakikishia nitakuja. Bwana asifiwe. Baadaye, baada ya siku mbili, nikumuuliza unaendeleaje? Sasa tunateremka, unapatikana uji? Akaniambia kwamba Ali, saa hizi niko mgonjwa. Nikamuuliza uko na mgonjwa wapi? Chenye aliniambia siwezi ongea hapa. Niseme? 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 Bwana asifiwe. Alisema kwamba kuna jipu, amepatwa na jipu. Bwana asifiwe. Mahali penye alisema amepatwa jipu huwezi sema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio Rose Muhando alikata simu, na mpaka sasa Rose Muhando ameonekana ni muongo. Alikula fea. Bwana asifiwe. Wachungaji wa Bungoma. Wachungaji wa Bungoma. Bwana asifiwe. Nataka kutoa hii statement. Ningeomba kuanzia leo usijisumbue unaalika Rose Muhando. Halo? Rose Muhando sio mwimbaji peke yake. Sisi pia ni waimbaji. Bwana asifiwe. Amekosekana ama amekuja? Mkutano umefanyika ama hujafanyika? Watu wamejaa ama hawajajaa? Mungu ameshuka ama hajashuka? Watu wamepona ama hawajapona? Sio sasa haikukuwa lazima akuje. Halo? Hata nitengenezee microphone please. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haikuwa lazima hakuje. Bwana asifiwe. Kwa maana sio yeye ameleta Mungu. Halo? Sio yeye ametuletea Mungu. Bwana asifiwe. So kama umekuja hapa kwa sababu ya Rose Muhando, naondoka. Lakini kama umekuja hapa kwa sababu ya Mungu, kama umekuja hapa kwa sababu ya Mungu, bado tuko na waimbaji kama Dundamu Yesu. Na imefika wakati Mungu ameamua kuinua wakwetu sisi wenyewe. Halo? Imefika wakati Mungu ameamua kuinua sisi wenyewe. Narudia tena, Mungu anaenda kuinua Rose Muhando hapa Momba, hapa Bungoma. Halo? Halo? Mungu anaenda kuinua mtu hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauwezi jifanya kwamba umevunja mwili huu unaenda kujenga mwili mwingine kule. Haiwezekani, haijawahi wezekani. Bwana asifiwe. Na nilimtumia message, nilimpigia, nikamwambia mimi hunifahamu, naenda kutangaza pale pale penye ulikuwa umetumiwa pesa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wachungaji wa Bungoma, wacha tuinue vyetu. Haleluya. Tuendelee na msingi. Hiyo ndio ilikuwa.